Hello family, welcome back to my channel. My name is Sarah Brainy 254. Leo niko na hii story ya Albert. Guys, hii story imeenda. Ukitaka, unajua nimeiona kwa BBC, nimeona kwa TV ingine ya Indian TV. Hii story imeenda. Lakini swali ni hii. Unawezaje kujigongesha ukuta wewe ukakufa? Alafu acheni niwaambie kitu guys. Hii kitu inakuja kulipukia mpaka wale watu wakubwa serikalini. Hata watu mnasema Ruto Ruto, inaanzia kwa Ruto ikiteremka. Si ati Ruto na polisi. Iko na Ruto, either governor, MP ama mtu yoyote hapo katikati. Kitambo tufike kesho, kitakuwa kimenuka, kitakuwa kimewaka. Nafikiri mmeona, mnaendelea na kuona. Mimi sina lawyer, lakini mi bado niko Gulf, lakini sina lawyer. Najua nitarudi Kenya, mi sina lawyer. Lakini hii kitu ni kitu chenye kitakuwa mpaka na watu wakubwa serikalini. Kuna mbunge mmoja hapo amesema tunataka tuone CCTV ya kutoka kushikwa, kwenye alipelekwa mpaka kwenye alifika kujiua. Hiyo kitu ya kujiua ina make sense guys. Unajua nimekaa nikafuatilia hii story, mi nafuatilianga kwanza. Nimekaa nikifuatilia hii story, lakini vitu zinakuja different, si vile mnazifikiria. Ingawaje president wetu aliongea, lakini angekaa kimya. Angeweza kukaa kimya president wetu, ni lazima angeongea, kwa sababu angeonekana ye ndio mwenye kumaliza huyo kijana. But yeye ameongea, kuongea ni sawa, but tunataka haki ifanyike. Mmeona hao polisi wameenda kupiga watu, hao vijana wameenda kupiga watu kwa polisi. Saa hii hakuna mtu kushikwa ovyo ovyo na kuzuiliwa, tunazuiliwa, unafunguliwa kesi umeposti nini na nini. Wa vijana wamekasirika. Gen Z imekasirika. Can you imagine huyu mama ya huyu kijana? Jana nimemhurumia. Jana nimesikia kulia. Kai, huyu mama anapitia, wacha hata bibi. Wachana bibi, ndio ulikuwa unampenda mwanaume, lakini ametoka, ameondoka. Wachana na bibi. Bibi ako na uchungu ni bwana yake, lakini kuna yule mwenye ako na uchungu ni mtoto wake wa kipekee. Mama na baba. Huyo mama analia. Huyo mama guys analia. Nimeona clip yake nikalia. Can you imagine wewe umewekewa lunch ukule, alafu mtu anakuja anatoka from nowhere, anakuja kukushika, hata asingojee uage familia yako, wanakushika wanakupeleka. Ni vijana wangapi tutakuwa tunapoteza maisha kila wakati kwa sababu ya serikali yetu hii? Ni vijana wangapi watakuwa wanashikwa na tusiwaone? Lakini hii serikali ya Ruto mbona imekuwa hivi? Juu mimi wakati wa Kenyatta sikuona watu wakipotea. Ama kuna mmoja kama wewe wakati wa Kenyatta uliona, wakati wa Uhuru uliona vijana wakipotea, sema. Mi nimeanza kuona vijana wanapotea kwa hii serikali ya Ruto. Na imagine ndio tunaenda 2027. Ukikosoa serikali una finish kumaalum. Ukikosoa serikali, yani Ruto anataka kuendesha serikali yake kivyake. Yani hii Kenya ni kama ya Kalenjins only. Anataka kuipeleka kama yeye, si kama mtu mwingine, yani kama yeye. But tunataka haki itendeke. Au kama umeshikwa umewekwa polisi, na polisi ndio kuna security. Sometimes unaweza kupata mwizi ameiba pahali, polisi wanaingia haraka haraka, wanawashika, wanawapeleka, wakishawapeleka wanajua hapo wako safe. But hata raia sahii ni wazuri, wanaweza kukusave life yako kuliko polisi. Polisi wa Kenya wamekuwa ukikushika tu hivi mwanzo, kama kesi yako inahusiana na serikali kuhusu kuposti videos, emojis, hizi vitu zenye ukiposti tu chochote kuhusu serikali na kinajulikana ni cha ukweli, kitafuatiliwa. Na kwambia wewe unakuja unapotea, umekaa hivi unakuja unabebwa. Can you imagine huyu kijana ameacha kijana mdogo hivi, ameacha mkatoto kadogo, ameacha bibi mdogo, Ameacha familia yake ni changa sana. Ameacha baba na mama. Baba na mama ako na uchungu. Huyu mzee anaumiza roho. Ni mtoto mmoja tu. Kitambo nizae mtoto nimlee akuwe kama huyu. Nitakuwa wapi? Nitapata wapi? Hii kitu inauma. Walai hiyo video mimi nimeisikiza nasikia inaniumiza kwa moyo wangu. Lakini tuko nchi gani? Nani atakaye tutetea? Kama ikiwa kimbilio yetu ni polisi na tukienda polisi ndio tunamalizwa huko. Guys, tutakuwa tunaelekea wapi? Tutakuwa tunafanya nini? Serikali yetu ketini chini. Wachaneni na vijana waamue. Vijana ndio wenye kura. Vijana ndio watapiga hii nchi kura. Vijana ndio kesho. Hii jinsi unaona hii ndio president wa kesho. Ruto ukimaliza miaka 10 unaondoka unaachia wengine. Unaondoka unaachia wengine. Lakini sasa ukiwamaliza ni kina nani watalinda hii nchi yetu? Sasa mtu yoyote ako na mtoto anahofia maisha. Hata mtoto wako akiondoka hivi kwenda nje, unasema tu Mungu saidie mtoto wako arudi salama. Alafu siku hizi kuna mitandao, mitandao imekuwa mingi. Huwezi kataza mtoto wako mkubwa kuanzia miaka 20 kutumia simu. Mtoto wako atatumia simu na ataposti chochote. Mwingine nilisikia akisema hapo, tunzeni watoto wenu vile wanaishi. Ndio tutawatunza, lakini watoto pia wako na nini yao, wako na freedom yao. Huwezi chukua simu ya mtoto wako uangalie. Kumbukeni wazazi wengine hawajasoma. Watoto wa kisasa shule Kenya ni bure. Si kama hiyo 1990. 1990 ulikuwa saa ingine unapata una school fees, unateseka, unasoma mpaka class 3, unaacha 5, unaacha 7, unaacha, unamaliza 8, unakosa kwenda form 1 kwa sababu pesa ilikuanga mingi. Mimi mwanzo wakati huo wangu wa shule secondary hivi ilikuanga pesa nyingi sana. So mpaka tuangalie hao watoto wako na simu, wazazi wao hawajui kutumia hizo simu. Na mtu akikosoa serikali kuna ufisadi, kwani kuna ubaya gani wa kukosoa serikali? Ndio inafikia mahali unaua mtu mwenye baba ni mmoja tu, yaani huyu baba hana mtoto mwingine. Hiyo ndio kitu inaumiza. Katika hizo vitu zote hakuna kitu nimesikia kama nataka kutoa machozi kama huyo mzee kusema niko na mtoto mmoja tu, sina mtoto mwingine, ndio tegemeo yangu. Amechimba mawe. Mnajua mahali mawe zinachimbangwa Kilifi? Very dangerous. Huko mawe zinachimbangwa Kilifi ni dangerous huko. Manake hiyo ukuta inaweza bomoka ukazikwa ndani. Huo mzee amekaa akibomoa hizo mawe, akibomoa hizo huko Timboni. Timboni kuna kuanga dangerous. Wale wako Mombasa wanakuanga Malindi wanajua Timboni vile kuna kaanga. Timboni ni mahali unaweza kwenda kuchimba mawe na saa ingine ukuta iko kubomokea, mkazikwa ndani, mkakosa kupona, mkakufa wote. Amefanya kazi huko Timboni mpaka amelea mtoto wake, amesomesha Pwani University, amepata degree, na baadaye hiyo degree mnakuja kuiweka ndani ya kaburi, mnakuja kuizika pasipo na sababu. Hajafanya kazi, ile pesa mzee alitumia za shule hajazirudisha, bado ako na hiyo hiyo shida. Tena mnamuongeza kidonda, kupoteza mtoto, kupoteza degree yenye mtoto alikuwa nayo, elimu, na zile pesa zote huyo mzee ametumia kuchimba kukua huko Timboni, kuchimba mawe, zote zimezama. Je, kama ni wewe mtoto wa Ruto, kama ni wewe mtoto wa MP, mtoto wa gavana, ungekuwa unasikiaje? Unafikiri huyu mzee hata mkichukua mumweke status, hata mkimchukua mumweke wapi, hata mkimpeleka status, sijui mumpeleke sijui wapi, sijui mumweke status, mumposti wapi, mumweke hata WhatsApp mumposti, hata mkimpeleka huko, hata mkimpeleka wapi, hakuna vile mtarudisha huyo mtoto.
Na hakuna vile hiyo kidonda huyo mzee itapona. Hiyo kidonda iko mbali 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 kupona. Hata mkimpeleka Ikulu, hata mchukue mpeleke kwa ofisi mketishe, hiyo kidonda iko mbali sana kupona. Huyo mzee ako na kidonda yenye saa hii hata siwezi mwanzo hakuna mtu mwenye ashaumiza ulimwengu kama huyu mzee. Huyu mzee video zake zimeenda ulimwengu mzima. Je, uko na mtoto wako kijana? Piga magoti muombee mtoto wako. Uko na mtoto wako msichana, sana sana vijana, piga magoti umuombee mtoto wako. Maombi ndio tumebaki nao, kwa sababu serikali ndio hiyo unaona. Ukikosoa unaisha. Kuna nyanya alikuwa kwa Obinna, huyo nyanya anasema yeye hataki kuongea kwa sababu watu wanafinish kumalu ukisema. Hata mimi sitaki kusema, but wewe mzazi, hii jukumu ni yako saa hii. Serikali haiwezi kukulindia mtoto kwa sasa. Piga magoti, tuharibu hii shetani imeingia Kenya. Kenya imekuwa nchi ingine ajabu sana. Kama unalea mtoto unasomesha, na hata si kukuwa mgonjwa, anakuja anachukuliwa polisi, na hapo polisi anaenda kumalizwa. Unafikiria tunaenda wapi? Mimi sina mengi na sina lawyer. Mungu awabariki. Lakini wamama, unayebeba mtoto miezi 9, wewe ndio unajua uchungu wa mzazi. Jaribu kuombea mtoto wako, muweke kwa maombi. Kuna shetani mkubwa ameinuka Kenya wa mauaji, na sijui ndio kafara ya 2027 ama ni vipi, lakini Mungu anajua mengi. Mimi sina mengi guys, na sina lawyer. Mungu awabariki, Mungu awalinde, lakini tuombee watoto wetu. Bye guys, thank you so much.